Unaelezeaje matokeo ya mechi ya juzi?
Mimi kwanza naitwa Shabani Mguta. Mechi ya juzi mimi naona kwamba ni tumetumia mistake wakapata bao wenzetu.
Labda mistake gani ambayo umeona Yanga imeigharimu juzi?
Imegharimu ni mabeki tu kujisahau. Kujisahau wakati wanapocheza hawakumbuki kwamba sisi huku ni mabeki. Baadaye wanajisahau ndio tunapata matokeo hayo.
Wito wako nini?
Wito wangu mimi bado na mategemeo sana. Na waomba wachezaji, viongozi wawe na moyo ambayo wa kusema kwamba bado michezo minne tutashinda.
Hilo?
Mimi bwana naelezea, mimi kwa jina langu naitwa Shabani Mgonanze. Mambo haya mimi naona kwamba kwa kuzidiwa ujanja, lakini uwezo tunao.
Labda timu kwenye mashindano itapokuwa inakubali kila mara kuzidiwa ujanja, amuoni kwamba itakuwa ina bolonga katika michezo yake yote inayocheza?
Watabadilika tu kwa sababu makocha si wapo bwana, wataalamu wapo wa mpira, wataibadilisha timu.
Unadhani kitu gani kilichoigharimu Yanga mechi ya juzi? Kama mpira walicheza sana lakini mwisho wake wamefungwa wao.
Kujisahau kwenye ulinzi. Umesikia bwana? Huyu hapa huyu akisema inakuwa vizuri sana kwa sababu anapokuwa na shabiki wa Simba na sawa sawa kaa pale.
Twende.
Mimi Malinganya Fadhili Funga. Mimi sina timu yoyote Dar es Salaam, ila mpira nimeufuatilia kwa kina. Tatizo la klabu ya Yanga kufungwa jana, mabeki hawajakaa muda mrefu waliojipanga wale, kujimiliki wenyewe, kujitambua, ndio tatizo lilo.
Labda unadhani kitu gani sasa Yanga wakifanye ili kurekebisha makosa hayo na hatimaye waweze kushinda mechi zilizosalia?
Tatizo la kushinda kwanza, klabu ya Yanga ikae pamoja kwanza. Sasa hivi bado kuna mfukuto chini kwa chini, na cha msingi itafute beki wa kati muhimili ambao mwenye uwezo kama Cannavaro. Lakini zaidi hapo Yanga itakuwa kusimulia tu, kushindana kimataifa hawafanyi lolote la maana.